Mamake na Diamond Platnumz ameshukuru sana kwa wema na ukarimu ambao Aaliyah pamoja na Esma Khan wameweza kumfanyia. Yani hapa unasema mtu pamoja na wifi yake kwa kile ambacho amekifanya kwenye birthday party ya mamake na Chibu Diamond Platnumz. E bwana, juzi kati nakumbuka pia kupitia hapa hapa Hot Chamber nilikujuza pia kwamba ziko story and I believe pia kwamba kila siku tumekuwa tunasema lisemwalo lipo na kama halipo believe me linakuja tu. Yani usiwe na haraka wala nini, hivi vitu vipo na siku zote sisi huwa tunazungumza na tutabaki kuwa wazungumzaji tu, na ukijisikia kupinga wewe pinga, lakini vitu huwa vina happen. Baada ya mazungumzo kinachofuataga huwaga ni vitendo. Tulikujuza kwamba ziko story hapa chini, yani zile za ndani kabisa, kwamba familia ya Chibu wanamkubali sana Aaliyah. Sasa nitakujuza hapa kwenye birthday party ni vitu gani ambavyo vimefanyika kwa ajili ya Aaliyah, na fahamu pia mpaka sasa hivi kwamba Aaliyah ndiye mwanamke ambaye alitokea kwenye hii birthday party kati ya hawa wanawake wawili ambao wanahusishwa kumtaka Chibu au kudeti na Diamond Platnumz moja kwa moja, kwa sababu wote ni wafanyakazi wake. Lakini Aaliyah alikuwepo kwa siku ya jana. Sehemu ambapo anakuwepo Aaliyah huwezi kumuona Zuchu hata siku moja. Kwa hiyo kwenye birthday party ya jana Aaliyah alikuwepo. And fahamu pia kwamba Aaliyah inasadikika ndiye mwanamke ambaye anakubalika sana na familia ya Chibu. Wamewahi kumpromise pia kwamba atulize wengi, atulie tu, Diamond atamuoa, yani atulie tu, atalukaluka, lakini wao yule ndo wifi yao. Kwa hiyo Zuchu hapa inampa wakati mgumu sana bwana. Leo Bi Mkubwa ameshukuru kupitia ukurasa wake wa Instagram pale ameandika maneno heavy, tunasemaga hivyo bwana. Nafikiri watu wengi mlikuwa hamfahamu kwamba swala zima la keki ile ya birthday party ambayo tumeiona jana Bi Mkubwa anaikata pale anafurahia, imetokea upande gani ama ni nani ambaye ameweza kuileta. Hili lilikuwa jambo muhimu sana wewe kulifahamu. Sasa story iko hivi. Juzi kati bwana, nakumbuka pia tulizungumza kwamba Aaliyah amekuwa karibu sana na familia ya Diamond Platnumz. Mara ya mwisho kwenye birthday party ya Esma tulimuona yeye ndiye alikuwa anapika pale, unajua madikodiko na vitu kama hizo hapo. And ile time tuliambiwaga kwamba alikuwa na ujauzito, ule ujauzito tunaambiwa ulikuwa wa Chibu, lakini kwa bahati mbaya ulikuja ukaharibika, na tuliona hata pole ambazo alikuwa anapewa kwenye hizi mitandao za kijamii, akiwemo Esma pia aliposti kumpa pole. Tukaambiwa ujauzito bwana uliharibika. Sasa sijui ni stress za Chibu naye Chibu bwana mambo mengi. Unajua Aaliyah pia ni mtoto fulani mzuri, angezaa tu. Naona Aaliyah bwana alishindwa kuvumilia hizi mambo. Leo tunakuona na Zuchu bro, kesho hivi, hata kama familia inanifariji, lakini we Chibu sawa bwana. Sasa Aaliyah pamoja na Esma Khan ndio wamehusika kuchangiana pesa kwa ajili ya kutengeneza keki hiyo hapo ambayo umeiona Bi Mkubwa ameweza kusherehekea kwenye hii birthday. In short ni kwamba Bi Mkubwa aliitwa tu kwenye sherehe kwamba mambo yapo, na kama alivyotufahamisha kwamba yeye hakuwa na mpango wa kutoka, lakini familia ikamwambia mtoka tu, nenda sehemu fulani, jitahidi kidogo usherehekee siku yako muhimu. Kwa hiyo alivyoenda pale ameikuta keki na amejua kwamba hii keki aliyemwandalia ni Esma pamoja na Aaliyah. Sasa cha kujiuliza ni kwamba Wasafi na watangazaji wengi sana, kwa nini Aaliyah ndio amehusika kuandaa keki ya bosi wake, ya mama wa bosi wake, yani kwa mapenzi yapi eh? Bana, noma sana hii hapa. Hii ni noma sana, noma na nusu. Mimi na enjoy pia kuzungumza hivi. Wewe pia sasa nikujuze wakati naendelea kufahamisha mambo mengine kibao hapa. Unaweza kuniandikia ujumbe hapo chini kupitia TV yako hii hapa ya Hot Chamber like now, nisije nikaonekana mzungumzaji nimekuwa peke yangu. Ukaniambia pia maybe unafurahishwa sana na hili jambo hapa. Lakini kingine cha kukujuza, nafikiri unaweza kuniambia pia kupitia hizi saidi mbili kati ya Zuhura, Zuchu mwenyewe na Aaliyah, yupi ni favorite wako kuwa na Chibu? Yani ni mwanamke yupi ambaye unaona kabisa huyu kama kuna vitu vina mechi hivi watakapokuwa yeye pamoja na ndugu yetu anaitwa Chibu. So make sure pia unaniandikia hapo chini mtazamaji wangu. Mimi niko very happy kwa hiki ambacho nakiona mpaka sasa hivi. Mchezo ni mzito. Juzi tumeona Chibu ameandika kwamba Zuchu ndiye wife wake. Chibu mwenyewe kaandika. Sasa Familia bado iko Bennett na huyu hapa anaitwa Aaliyah. Aaliyah bwana amegomea kabisa kuposti nyimbo za Zuchu hata kwenye cover yake pale. Sasa sijui siku atakapoitwa wote kwenye sherehe moja itakuwa kwa vipi. Bwana, jua kwamba hii keki ambayo umeitizama hapo Imeandaliwa na Aaliyah kutokea Wasafi kwenye kipindi cha Refresh. Yeye ndo mtangazaji pekee ambaye amepata bahati ya kuandaa keki ya mama wa bosi wake. Si tuishie hapo bwana, tusizungumze mengi, mwisho wa siku tutakufuru. Naitwa Sama, hapa ni Hot Chamber. See you next time.
Touch of Star.